Katika nyumba yake tukufu na kwa malengo ya kuendelea kumwabudu. Jambo lililo mbele yetu ni katika mambo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama wanavyosema wao wanazuoni kwamba al-ibadatu ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Ibada ni jina lililokusanya kila anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukiridhia katika kauli na matendo. Kwa hivyo ni kuombeni tu tuwe na nia za ibada ili tupate kulipwa kwa kila sekunde na dakika tutakayokuwemo ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia zetu pia ziwe zimejikita katika ikhlasu, kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada yake. Ikhlasi ndiyo roho ya ibada zetu, kwamba kila tunachokifanya kiwe ni kwa ajili ya kutaka na kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad na juu ya ali zake na sahaba zake, awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maimamu, maustadhi na walimu zetu, awasamehe wazazi wetu na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Baada ya hapo, mimi naitwa Msafiri, ni mzaliwa wa Shinyanga, niko pale, lakini Kahama nimekuwa nikija mara nyingi. Watu wananiita Kishki kama alivyonitambulisha shekhe wa mtaa. Niseme kidogo juu ya hilo, kidogo sana. Kwa Tanzania jina maarufu ukisema Kishki anajulikana Nurdin Kishki, lakini mwenye jina lake hasa ni shekhe mmoja alikuwa Masri, Abdul Hamid Kishki. Yeye anasema ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoteza macho akawa kipofu na alikufa, wanasema katika sajida siku ya Arafa mwaka 1996. Yeye ndio imekuwa jina hilo la Kishki, Kishki, Kishki. Ana mihadhara mingi amefanya, ameandika vitabu mbalimbali zikiwemo zile wanaita khutabul al-mimbar, ni hutuba mbalimbali alizofanya kuhutubu, lakini pia anayo tafsiri ya Qur'an. Ni shekhe mashuhuri na maarufu. Kwa hivyo mwaka 97 mimi nilikuwa ndo nimeanza kazi ya dini hii Itobo. Watu wa hapo wanajua mashuhuri Itobo, ukipita Isagehe unatokezea Igusule, Mwamala unatokezea Itobo. Nilikuwepo pale mwaka 97. Akaja mtu mmoja kutoka Omani na keseti ya Abdul Hamid Kishki. Katika keseti ile ilikuwa ni mhadhara, anasema asilatu min ghairi muslim. Asilatu labda ndio itakuwa ndio mhadhara wetu leo inshallah, kwamba maswali yanayoulizwa kutoka kwa asiyekuwa Muislamu. Maswali anaulizwa Sheikh Abdul Hamid Kishki, kwa maswali hayo yametoka kwa asiyekuwa Muislamu. Maswali yalikuwa manne ambayo majibu yake ndio yalikuwa mhadhara wa kaseti ile. Maswali yale, moja lilikuwa linasema hivi kwamba ikiwa Qur'ani ni kweli, in kana al-Qur'anu haqqa, kama Qur'ani ni kitabu cha kweli kabisa, na kama tunavyosema la raiba fihi, Maneno yake yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndani yake kuna aya inayosema waman dakhalahu kana amina, atakayeingia Maka atakuwa katika amani. Falimadha farra almuslimuna wa hum ulufun hadhara almaut. Swali ndio lilikuwa hilo kwamba kama atakayeingia Maka atakuwa katika amani na usalama, vipi maelfu kwa maelfu yanapotokea majanga, mfano kama lililokuwepo mwaka juzi, halafu watu wakimbie kwa kuogopa kifo, wakati Qur'ani inasema atakayeingia Maka atakuwa katika amani? Swali la kwanza. Swali la pili anaulizwa Abdul Hamid Kishki, falimadha jaa nabiyukum bishar'in la yutabbiquhu ala nafsi fashar'uhu la tubihu zawaja biakthara min arba' fahuwa qad tazawaja akthara min arba', kwamba vipi mtume wenu yani Muhammad sallallahu alaihi wasallama kaja na sheria ambayo yeye mwenyewe hakuitekeleza kwa vitendo. Sheria aliyokuja nayo hairuhusu kuoa wake zaidi ya wanne. Vipi yeye aoe wanawake zaidi ya wanne? Swali la tatu, kwa nini Mwenyezi Mungu hatumi jeshi lake kwenda kupambana na maadui wa Uislamu kama alivyowatuma ndege kwa jeshi la Abraha kuihami nyumba yake? Yaani leo sinatokea majanga, kuna watu wanaupiga vita Uislamu na kadha. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe asiuhami Uislamu kama alivyoweza kuihami Al-Kaaba wakati wa Abraha alipotaka kuvamia nyumba ile ya Al-Kaaba? Swali la nne akasema kama lilivyoanza la kwanza kwamba ikiwa Qur'ani ni kitabu cha kweli, falimadha qala Allahu ta'ala linabiyikum fa in kunta fi shakkin mimma anzalnahu ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik hal kana nabiyukum yashukku fima unzila ilayhi. Kama Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wenu fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, ikiwa una shaka na hayo tunayokuteremshia ewe Muhammad kuhusu ukweli wake, waulize wale waliokuwa wanasoma kitabu kabla yako, walioteremshiwa vitabu kabla yako, alyahudu wan nasara. Hal kana nabiyukum yashuku fima unzila ilayhi, je, mtume wenu alikuwa ana mashaka juu ya kuteremshi, alikuwa na mashaka ya Qur'ani ya hicho anachoteremshiwa? Sijui kama tuko pamoja au tumeanza kuhama. Na niseme tu kwamba nimesimama kama kulaza majani kwa ajili ya mashehe watakaokuja baada yangu. Ninawalazia majani ili wapate sehemu nzuri ya kupita. Kwa ni kama warm up vile mchezaji kabla ya kuingia anapasha moto misuli, sio? Kwa mimi nakuandaeni, kwa maana kama ni chakula na wapeni ile ndimu sasa kuwatia hamu kwa ajili ya kupata chakula. Sasa katika haya maswali manne, mimi niseme katika maswali manne, kwa sababu swali la kwanza waman dakhalahu kana amina, Abdul Hamid Kishki akasema, ni nukuu kwa ufupi sana tu, yaani kwa nini nazungumzia hilo jina la Kishki, sio? Akasema hivi kwamba aya ile waman dakhalahu kana amina, Abdul Hamid Kishki akasema hadha amrun jaa bi sighati al-khabar, kwamba aya hii anaposema waman dakhalahu kana amina, atakayeingia Maka atakuwa katika amani, ni amri iliyokuja kwa sura ya maelezo. Katika lugha ya Kiarabu jumla imegawanyika sehemu kuu mbili, al-insha'u wal khabar. Sentensi ya Kiarabu aljumla imegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuna jumlatun khabaria wa jumlatun inshaiya. Sawa sawa, jumlatun khabaria ni sentensi ambayo unaweza kumwambia aliyoisema sentensi hiyo anta sadiqun au kadhib. Inakupa mwanya wa kumwambia aliyesema maelezo hayo kwamba we mkweli bwana au muongo. Lakini jumlatun inshaiya Sentensi ya kiinsha sio sawa na insha tunapoijua sisi kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Ni sentensi ambayo haitoi mwanya wa wewe kumwambia aliyeisema sentensi hiyo kwamba umesema kweli au umesema uongo. Ina vitu vitano vikuu, jumlatun al-inshaiya. Jumlatun inshaiya ina vitu vitano. Wanasema kwanza amrun wa nahyun wa istifhamun wa tamanni wa nidaa. Amri, sentensi ya amri huwa haikupi mwanya wa kumwambia aliyoisema sentensi hiyo umesema kweli au umesema uongo. Mtu anapokuambia aqimi sala, simamisha sala, atii walidaika, watii wazazi wako, sentensi hii unaweza ukamwambia inatoa mwanya wa kusema da, we muongo sana bwana, sawa, au we mkweli sana.